نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kuwa katika Uislamu na pia kuwa katika Sunna. Ni neema kubwa ambayo ametuchagua na akatuhusisha sisi na neema hiyo. Katika hutuba iliyopita nilizungumzia juu ya kwamba al-istimala au al-isti'ana biljinni haramu, kuwatumia majini kwa hali yoyote ni jambo la haramu. Ndugu zanguni, tunapozungumzia habari hii twazungumzia juu ya majini wote, pamoja na kwamba minhum salihun wa minhum duna dhalika, miongoni mwa majini hakika kuna majini wema waumini na kuna kinyume cha hivyo. Hili hakuna anayelipinga katika sheria ya dini, kwa sababu ni Qur'ani. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza juu ya habari ya majini aliyoeleza katika Suratul Jinni, ambayo ni sura 72. Sura hii imeitwa Suratul Jinni kutokana na kwamba habari za majini kwa wingi zimezungumzwa katika sura hii, pamoja na kwamba kuna aya nyingine nyingi ndani ya Qur'ani zimeeleza juu ya majini. Na tunapozungumza habari hii, ndugu zanguni, hatupingi uwepo wa majini wala hatupingi kwamba miongoni mwao kuna wema na miongoni mwao kuna waovu, bali miongoni mwao kuna wa kike na wa kiume.
Tunajua hayo, na tunajua kwamba aljinu yatanakahuna yatanasaluna, wanaoana na wanazaana. Na tunajua kwamba aljinu yakuluna wa yashrabuna wayartahiluna, wanakula na kunywa na wanasafiri. Na tunajua kwamba kuna anwa'ul jinni kathira, kuna aina majini wengi, aina ya majini wengi, yani makabila na asnaful jinni, zile sampuli zake. Kuna ambao tayaran wanatembea hewani, wanaishi hewani, wanaruka. Halafu kuna ambao wanaishi katika ardhi, amakinu falat. Kuna ambao wanaishi sehemu ambazo hakuna watu. Kuna ambao wanaishi ndani ya maji. Kuna ambao wanaishi vyooni, bali kuna majini wanaoishi ndani ya nyumba. Haya ninayozungumza kwa mujibu wa ilmu shar'i, sio ilmu sha'wadha, ilmu ya wale wanaopiga ramli na wengine. Haya yote hakuna anayepinga, kwa sababu tumesikiliza kauli za daktari ambaye anajiita daktari alivyokuwa akijitetea kwa kiwango kikubwa juu ya jambo lake la kuwatumia majini, dai kwamba yeye ana majini wake na wengine mabodyguard wake anawatumia katika ulinzi, na akijuzisha kwamba hata kuwatuma pesa inajuzu kuwatumia katika hali hizo. Na maulama wa Tanzania, mu'dhamul ulamai fi Tanzania, wamesimama na kumpinga na kuonyesha dalili ya kwamba jambo hili halipo. Sasa baada ya kusikiliza kauli zake, yeye anaulizwa kuleta dalili alladhina sabakunana, kwa wale waliotutangulia sisi, ni nani katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kamuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake na akajuzisha jambo hili kwamba inafaa kuwatumia majini, tena akidai majini wema. Ni nani aliyetutangulia katika jambo hili? Sasa yeye kaulizwa uhalali wa kutumia majini, yeye analeta dalili ya uwepo wa majini. Hakuna mtu anayepinga ala ujudi ljinni, kuwepo kwa majini hakuna, kwa sababu ukipinga kuwepo kwa majini wewe unakuwa kafiri, kwa sababu ni Qur'ani ndio imesema hivyo. Kama ambavyo ukipinga kuwepo kwa uchawi pia unakuwa kafiri. Lakini sisi tunazungumzia habari ya kuwatumia majini. Tunaposema hivyo, huwa watu wanagawanyika katika makundi mawili kama tunavyofahamu. Kuna watu ambao ni makuhani ambao wanatumia majini kupiga ramli, majini kupiga ramli, kutokana na kwamba aljinu yastarikuna sam'a, majini wanakwenda kuiba maneno, kusikiliza maneno kule mbinguni. Kabla ya Nabii Isa kuzaliwa, walikuwa wanaingia mpaka mbingu ya kwanza. Baada ya Nabii Isa kuzaliwa wakawa baada ya Nabii Isa kuzaliwa walikuwa wanaingia mpaka mbingu ya kwanza huko kusikiliza maneno, wanawaletea wale jamaa zao hao wapiga ramli. Kwa sababu ndugu zanguni, mtu yoyote anayepiga ramli huwa anasaidiwa na jini kufahamu mambo ambayo kwa dhahiri hatuyaoni. Wale majini kutokana na maumbile yao walivyoumbwa na Allah, ni kwamba wao wana uwezo wa kusafiri masafa marefu kwa muda mfupi. Hilo hakuna anayepinga. Jini anaweza kutoka hapa akaenda mpaka Marekani kwa dakika moja na kurudi pia kwa dakika moja, na hivyo hivyo katika nchi nyingine duniani anaweza kuzunguka, amepewa uwezo huo na Allah.
Akaenda akaleta habari za kule, pengine mtu wa mfalme wa huko amekufa au kiongozi au mtu yoyote, akamletea jamaa yake mpiga ramli hapa, akamweleza kwamba nimetoka sehemu fulani, amekufa mkubwa fulani, au kumetokea tukio fulani huko. Sasa mpiga ramli hapa akiwapa habari, nyinyi mnaona anajua ghaibu, yaani anajua mambo yasiyoonekana. Kumbe yeye ana jini ambaye ndiye mwenye kumletea habari. Na daktari alitumia dalili hii, eti kutumia dalili ya kwamba mbona watu wanapata habari na nini na nini. Sasa kwa hali hiyo basi inajuzu kutumia majini. Yaani mimi mpaka nilikuwa nacheka tu nikimsikiliza yule bwana, namna ambavyo alivyokuwa anategemewa na vile alivyo. Mimi nilikuwa nafahamu kwamba anafahamu kwa kiasi cha kisheria kiasi kidogo juu ya mambo yaliyohusiana ahwalu jini. Kumbe yeye hafahamu, yeye anaokota katika mahaba wa dabba kwa chochote anachokikuta, iwe ni vitabu vya wachawi, vitabu vya wanafalsafa walivyoeleza habari za majini, yeye kachukua, anaona ni katika ulumu jini. Ndugu zanguni, kama nilivyofahamu, kama nilivyoeleza katika hutuba iliyopita, majini hatuwezi kuamini habari zao na malaika na pepo na moto na kila vitu visivyoonekana, isipokuwa bitariqati alwahyi, kwa njia tu ya wahi ya Qur'ani na Sunna, ndio ambayo ikitueleza habari za zisizoonekana tuamini. Sasa habari za majini kisheria zimeelezwa na Qur'ani na Sunna. Mimi nilidhani ataleta dalili kutoka Qur'ani na Sunna, lakini yeye analeta habari dalili zile za kuokota, akipiga kisa cha shekhe aliyekuwa Zanzibar, ambaye shekhe huyu alifuatwa na mwanamke aliyeibiwa dhahabu yake, kwamba dhahabu zangu zimepotea. Shekhe akamwandikia mwanamke barua akidai kwamba shehe huyu kazikwa huko Komoro, kando kando ya bahari, na mimi nimekwenda nikaona anavyodai. Baada ya kupotelewa na dhahabu, akamfuata yule shekhe akamweleza kwamba nimepotelewa na dhahabu yangu. Shehe akamwambia sawa, akaandika barua akamwambia, nenda na hii barua sehemu fulani, asubuhi asubuhi ile nenda nayo, yule mtu wa kwanza atakayefika pale asubuhi asubuhi mpatie barua hii. Mama akaenda na ile barua asubuhi asubuhi, akajitokeza, aliyejitokeza akampa ile barua. Baada ya kumpa ile barua, basi kumbe alikuwa ni jini. Akaenda akaisoma barua hiyo kwa majini wengine. Baada ya kuisoma barua hiyo kwa majini, majini wakaogopa, wakarudisha dhahabu ile. Hii mtu anaweza kuitumia ni dalili? Hii sio dalili, kwa sababu habari kama hizi ni nyingi. Wewe pia utaleta dalili yako kwamba siku moja nilikutana na mwanamke mweusi sana, nikampa lifti kwenye gari yangu, kwenye pikipiki. Baada ya kufika hapo nikamkosa. Hii utatumia kwamba ndio majini wapo. Au haya, kama ameingia kwenye pikipiki yako au gari yako, je, ndio inakuwa ni halali kuwatumia? Hapo tunaposikia Kandee Kampaa, hapo tukisikia kwamba kulikuwa asubuhi watu wakipita, magari yakitoka saa 10 huko mtaa au saa 9, wakifika pale kuna mwanamke anaonekana anaingia kwenye gari, akikaribia Magamba wanamkosa, mpaka kakaitwa Kandee Kampaa, yani msichana ambaye ndiye baligha. Sasa hii utatumia kwamba utasema kwamba inajuzu kuwatumia majini. Wewe unatuletea dalili ya juzi. Twataka dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa maswahaba na wema wengine waliotangulia. Ni nani aliyekutangulia kwa hili unalolifanya hili? Wewe ukidai kwamba majini wema wanafaa kuwatumia, na ukidai kwamba mimi pesa ninamiliki pesa na msaada wa majini, maana ninawatuma majini wananiletea pesa, kwa vile majini wana mali nyingi sana, wametutangulia katika teknolojia na maendeleo mengi kuliko sisi. Hakuna anayepinga. Yote haya tuyafahamu vizuri tena kwa undani sana kwamba majini wametutangulia katika teknolojia.
Unaona, eh? Kwa sababu wao wameumbwa mwanzo kabisa kabla yetu. Majini wameumbwa zamani, wakaishi duniani muda mrefu wakiwa makhalifa hapa. Baada ya kuasi Allah akawaondosha hapa katika ulimwengu, ndio baada ya muda akamleta Adam. Hili hakuna anayepinga. Dalili nyingine, eti wewe wafikiri hizi simu tunazotumia, unaongea hapa na mtu huko Marekani, wafikiri wametengeneza hizi simu kwa njia gani? Hapa kutokana na majini ndio wanaopeleka hizo habari. Sasa jamani, hii ni dalili mtu anaweza kutumia kwamba ni halali kutumia majini. Akwambie kwamba kama hutaki kwamba majini wanafaa kuwatumia, basi hata simu usitumie. Hii si dalili ya kielimu wala ya kisheria. Ni kama mtu akwambie hizi paracetamol na nini zatengenezwa na bangi. Kwa hiyo wewe kama unasema bangi ni haramu, usinywe hata hizi dawa, ndio uhalalishe bangi. Kwa hiyo kaleta dalili nyingi, lakini dalili alizoleta ni hizi dalili ambazo zimejengwa katika misingi ya dhana. Hakuna dalili ya Qur'ani wala Sunna. Kwa hiyo watu wamegawanyika katika makundi mawili, hao wanaowatumia majini kwa njia hiyo kwa kupiga ramli, kwa sababu hata katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umesema kwamba kupiga ramli, man ata kahinan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumwendea mpiga ramli na akamwamini kutokana na yale aliyoyasema, huyo ameshakufuru yote yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume akamwambia, mbona wakati mwingine wanasema jambo na linakuwa? Pengine naweza kujiuliza hata wewe, kweli wauguliwa nyumbani na mtoto wako au na mke wako au na baba yako au na mama. Sasa kwa imani yako ukaenda kwa mpiga ramli, tena mbali, ukatoka hapo ukaenda mpaka huko Baga kwa mtu ambaye hata hajui familia yako. Kweli ulipofika akakueleza kwamba unauguliwa na mtoto, ni kweli ni mtoto huyu, mtoto bwana halali, ni kweli halali. Kwa hiyo bwana, mtoto huyu karogwa, na aliyemroga katika nyumba yako upande wa kulia kuna mwanamke mmoja mweusi anaishi hapo, ndio kamroga mtoto wako. Wewe ukaanza kusema taiye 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 mpaka mwisho, ukaamini, ukaondoka pale, na ule mtu akakupa dawa, mtoto akaja akapona kweli. Kitendo chako hiki, pamoja na kwamba ule kwa waki, kwa ile hali ilivyo, kasema kweli na ndivyo hali ilivyo, lakini umetoka katika Uislamu, umekufuru. Sasa utajiuliza, mbona amesema kweli? Jawabu ni kwamba majini maumbile yao ni tofauti na maumbile yetu. Kweli wametutangulia katika teknolojia, maumbile yao wana uwezo wa kusafiri masafa marefu kwa muda mfupi, ima kwa vyombo walivyotengeneza wao wenyewe au kwa hali walizoumbwa nazo Allah alivyoumba. Kwa sababu miongoni mwa hali alizoumba nazo Allah ni kwamba aljinnu yatashakaluna, wanajibadilisha, kudratu tashakkul, ule uwezo wa kujibadilisha kutoka katika umbile lake akaonekana katika umbile lingine. Na hii ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo Madina alikataza, na nikatazo kwa umma wote kwamba unapomkuta nyoka nyumbani mwako usimuue muda ule ule, umuamrishe na kumpa mawaidha atoke ndani ya nyumba. Mwambie toka ndani ya nyumba yetu, usitudhuru, muogope Allah, si makao yako haya. Haya makao ya binadamu, ukikaa hapa unatuhofisha, toka, tunakuhusia umche Allah, utoke uende. Unaachana naye. Ukija ukimuona tena pengine kesho yake au jioni, mwambie maneno kama hayo hayo, usimuue haraka. Na mara ya tatu pia fanya hivyo hivyo. Mara ya nne ukimuona sasa muue.
Kwa sababu majini miongoni mwa maumbo wanayojibadilisha nayo ni umbo la nyoka, hasa mweusi. Na ndio unakuta mara nyingi nyoka wanaoingia ndani ya nyumba ni nyoka weusi. Kwa sababu gani? Sahaba ambaye alioa karibuni sana, yani bado mwanamwali, ana bi harusi ndani, kaenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadi. Ilipofika muda wa mchana, akamuomba Mtume arudi nyumbani kwake amwangalie mke wake. Kufika, kabla ya kufika nyumbani kwake, kamuona mke yuko nje, bi harusi katoka nje amekaa. Yule bwana akajiandaa, alikuwa na mkuki wake. Kwa kukasirika, yule mwanamke akamwambia, tulia, usiwe na maamuzi ya haraka, hebu ingia ndani kwanza ukaangalie kilichosababisha mimi nimetoka ndani ya nyumba. Kufika akakuta joka kitandani, joka kubwa limejivingirisha kitandani, limelala. Yule bwana kwa hasira akaamua kupambana nalo lile joka. Baada ya muda mwanamke akasikia ukimya, kuingia ndani kakuta mume wake pamoja na nyoka wamekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema, maskini haikujulikana ni nani katangulia kufa, ni mume au ni nyoka. Kwa sababu ndio akawaambia, hakika katika mji wa Madina kuna majini wengi wamesilimu. Mnapomkuta ndani ya nyumba nyoka, msimuue haraka, muamrisheni kutoka muda wa siku tatu au mara tatu. Baada ya hapo ukimkuta tena muue, sio jini sasa, huyo ni nyoka halisi. Wanajibadilisha, hiyo hakuna mtu anakataa. Na haya yote ambayo yanaelezwa habari za majini kutoka katika Qur'ani, wala hakuna mtu anayeyakataa. Kwa hiyo hawa wachawi hawa huwatumia majini, wakienda kule wanachukua zile habari wanawaletea kwamba kesho kutakuwa na tukio fulani ambalo Allah kishalihukumu. Wanaenda mbali, wanaleta habari kuna jambo fulani. Ni kama hivyo ulivyopiga mfano, wewe una mgonjwa umekwenda sehemu fulani ukaambiwa. Aisha radhiallahu anha ndiye akamuuliza Mtume, mbona wanasema kweli? Ndio akamwambia ni habari za kweli wanazozichukua, neno moja la ukweli wanachanganya na maneno 100 ya urongo. Kweli mtoto anaumwa, anakwenda kumwambia yule jamaa kwamba kuna mtu atakuja, mtoto anaumwa na hivi na hivi. Wewe unafika pale, anampanda ule mtu wake, anamwambia habari zako zote, kwa sababu wana uwezo wa kuzunguka hii Tanga, wanaizunguka kwa muda mfupi sana, wanakusanya habari za watu wa Tanga kwa muda mfupi sana, alafu anakuja anakaa mbele ya yule jamaa ambaye ndio mpiga ramli. Sasa wewe kila upande utakaotoka ukija, anamueleza yule kwamba huyo ni hivi ni hivi ni hivi, anamueleza kila kitu. Sasa wewe unaamini haya yote yapo yanafanyika, lakini mambo ambayo tayari sheria ishaeleza kwamba mwenye kufanya hivyo tayari kishakufuru. Mwenye kumwamini mpiga ramli ameshakufuru. Bali man ata kahinan fasaalahu, kule kumuuliza tu, lam tukbalu salatuhu 40 yawman, kule kwenda kumuuliza tu mpiga ramli, hata usipomwamini siku 40 swala zako hazikubaliwi. Kwa hiyo haya yote ndugu zanguni, juu ya kwamba majini wanafanya kazi kama hizo, hakuna mtu anayepinga, maana yapo kisheria kwamba kweli wana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini je, sheria imeruhusu, imehalalisha, au wenye kufanya hivyo wanafanya mambo ya haramu? Kwa sababu pombe ipo, Allah subhanahu wa ta'ala kaiacha duniani kama mtihani. Zinaa ipo, kaiacha duniani kama mtihani. Riba ipo, imeachwa duniani kama mtihani. Sio kwamba Allah hawezi kuviondosha hivyo. Majini wapo, Allah akawaleta kwa ajili ya kumwabudu na kawafanya wao ni mtihani baina yao na mtihani baina yetu, kama ambavyo sisi pia twapeana mitihani kati yetu. Kuna mitihani inatokana na sisi kwa sisi. Mtu ana shida anakuja anakuomba, una uwezo ukamkatalia, ni mtihani umepewa. Kwa hiyo mitihani Allah akaiweka duniani kwa lengo la kuwajaribu watu. Kwani wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza katika Qur'ani kwamba wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula Innama nahnu fitnatun fala takfuru, kwamba katika mji wa Babil, Iraki ya zamani, Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha malaika wawili. Kisa ni kirefu sana, mpaka sababu za kuteremshwa wale, mpaka sababu za kuteremshwa, kisa ni kirefu, hatuwezi kukizungumza hapa. Lakini malaika wale walikuwa na uchawi, wakiwaambia watu sisi tuna uchawi ambao waweza kujifunza. Ndio wakasema wayataallamuna minhuma ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawjihi, walikuwa wakijifunza kutoka kwa malaika hao uchawi ambao wanaweza kumfarikisha mtu na mkewe, sihru tafriki, uchawi wa kukosanisha. Unakaa ndani ya nyumba hampatani na mke wako, yani jambo dogo mnakosana. Hapo kuna kitu kinaitwa sihru tafriki, inaweza kuwa iko hapo. Sio kwamba kila anayekosana na mke wake basi hiyo ipo, inaweza kuwa ipo. Allah subhanahu wa ta'ala asema watu wakawa wanajifundisha, malaika wale wanawaambia sisi tuna uchawi kweli, lakini msijifundishe, kwa sababu atakayejifundisha amekufuru. Ikawa watu wana khiari kukufuru, lakini wanajifundisha vitu kama vile. Ni fitina Allah ameleta mtihani kwa jaribu watu. Sasa haya yote yapo tukubali, lakini kuwatumia majini kama ambavyo dokta anadai kwamba majini wema inafaa kuwatumia, hili jambo twataka dalili kutoka kitabu na sunna. Ni nani katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wapi kawatumia majini katika jambo lolote miongoni mwa mambo tena ya kheri? Ni sahaba gani ambaye kamuelewa Mtume mpaka akatumia majini kwa hali yoyote? Ni nani? Leo mtu analeta vitu vya ajabu na anakaa kwenye social media anatangazia ulimwengu kwamba ni halali kuwatumia majini. Ndugu zanguni, hii ni hatari kubwa. Hii ni hatari kubwa, bali maulama wameeleza kabisa kwamba mtu kama huyu yafaa aitwe atubu, aambiwe atubu. Asipotubu basi auawe kisheria, afungwe kwa kuonywa, akitoka ikiwa hajakubali auawe kisheria. Mtu anasimama kwenye social media anatangaza mambo ya kichawi kwamba yeye anawatumia majini kwa hivi na hivi na ni halali, na anasema hii kauli siiachi mpaka nife, nitakufa nayo hii. Tena mpaka kuzungumza maneno ya jeuri kwamba nyinyi kateeni tu, mtaishi na kanda mbili zilizokwisha kama kisu cha kukatia mkate, mimi nasukuma V8. Haya maneno ya mtu ambaye alikuwa anategemewa katika umma. Kwa hiyo ndugu zanguni, hakuna anayekataa uwepo wa majini na kwamba wanafanya mambo mengi mno, lakini je, sheria inasemaje juu ya matendo yao hayo? Ni kwamba hakuna hata dalili ya kuonyesha kwamba jambo hili ni halali, bali jambo hili ni haramu kisheria. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu Islam, katika zama za Umar ibn al-Khattab, sahaba mmoja alipokuwa akitoka msikitini alipotea ghafla, na akapotea muda wa miaka 4. Kisa cha kweli, miaka 4. Baada ya miaka 4 akapatikana, akaulizwa ulikuwa wapi? Kaeleza kwamba alipokuwa akitoka msikitini likuja kundi la majini likamvamia likamteka. Kundi la majini, hili ni jambo lipo, lawezekana. Likamteka likaenda nalo, wakaenda naye wakamzuia katika makao yao. Sahaba huyo wakamzuia katika makao yao. Sio ukauliza kwamba itakuwaje sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pata jambo kama hili? Kila mtu ana upungufu, pengine hakusoma adhkari. Matukio mangapi yalisharipotiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maswahaba na Mtume akawaelimisha.
Sahaba Uthman bin Mad'un alikuwa ametuma Taif na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa dini kule katika mji wa Taif, lakini akapatwa na tatizo, ikawa hata akisimama katika swala hawezi kujua ameswali rakaa ngapi, anachanganyikiwa mpaka akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, huyu ni sheitani anaitwa fulani, njoo. Mtume akamtoa, alifungua tu mdomo akampuliza, akamwambia, ukhruju aduullah ana rasulullah, toka wewe adui wa Allah, mimi ni mtume wa Allah. Akatoka. Tukio hilo waweza kuuliza kwa nini iwe hivyo? Ni binadamu. Wacha hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa uchawi, alirogwa. Tunapozungumza hivi, wasiokuwa Waislamu wasema, ikiwa mtume wenu alirogwa, nyinyi mtakuwaje? Hata mtume wetu alikufa pia, na mtume wetu pia alipata njaa, akalala na njaa na akashinda na njaa, na mtume wetu pia alikuwa akikosa baadhi ya vitu, kwa sababu yeye ni binadamu. Na haya siyo kwamba ni dhana zetu, bali anaambiwa na Allah, qul innama ana basharun mithlukum, waambie kwamba hakika mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Yuha ilayya, tofauti yangu mimi na nyinyi, nina cheo kikubwa sana, daraja kubwa sana ya mbele ya Allah, kwa sababu ni mtume ateremshiwa wahi. Lakini kwa binadamu ninakula, ninakunywa, na ninaenda kujisaidia, ninaenda sokoni, ninachoka, ninalala na mengine, tofauti na malaika. Kwa hiyo si jambo la ajabu hili. Basi sahaba akatekwa miaka 4. Baada ya kurudi akaulizwa ilikuwaje? Kaeleza kwamba nilipokuwa natoka msikitini nilivamiwa na majini makafiri, wakanichukua wakaenda wakanizuilia katika makao yao. Sasa kuna majini Waislamu wakaona yule sahaba wa Mtume Muislamu, wakapigana jihadi wao kwa wao. Wale majini wa Kiislamu wakapigana na wale majini wa kikafiri mpaka wakamkomboa ule Muislamu, wakamwachilia akarudi. Haya yote tuyafahamu yapo, lakini je, ndiyo dalili ya kwamba inajuzu wewe kuwatumia majini? Ndugu zanguni, hakuna tofauti katika katazo hili kati ya majini wema na majini waovu. Hakuna, imekatazwa kabisa. Isti'anatu biljinni amru muharramu, kuwatumia majini kuomba msaada kwa hali yoyote ni jambo limeharamishwa. Kwanza utajuaje kwamba huyu ni jini mwema? Utamjuaje? Ikiwa mwanadamu tu unaweza kukutana naye wewe mwanadamu ukakutana naye akajipamba katika sura nzuri, kwani wanafiki ni watu gani? Utamjuaje? Ikiwa mwanadamu unaweza kujua kwamba huyu fihi nifaqun, ana unafiki, huwezi kujua, na yeye uko naye ana kwa ana unamuona, itakuwa kwa jini ambaye humuoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, kwa hakika Ibilisi na majini mwengine wanatuona sisi katika hali ambayo sisi hatuwaoni. Wewe utakaaje na jini mpaka umpeleleze? Na aktharuhum kadhibun, wengi wa majini ni waongo, ni waongo mno. Aweza kuja akakwambia mimi bwana ni mwema, kwani hawa wanafiki si walikuwa wanaingia misikitini wanaswali? Kitu kilichokuwa kinawashinda ni jihadi tu. Sasa wewe mpaka umchunguze ujue huyu ni jini mwema kwa kauli yake tu, lakini hujapasua moyo wake ukamwangalia. Allah ndiye anajua ni nani mcha Mungu katika sisi. Hata sisi wenyewe twadhaniana kwa ile dhahiri, lakini hakuna anayejua mmebeba nini moyoni mwangu, wala mimi sijui umebeba nini moyoni mwangu. Jambo la moyo anayelitawala ni Allah. Sasa hatuwezi kupeana tazkia sisi wenyewe. Ndio maana unaona hata maulama wakubwa wakizungumza kumtaja mtu vizuri wasema la uzaki ahadan ala Allah au la uzaki ala Allah ahadan, siwezi kumtakasa yoyote mbele ya Allah kwamba huyu ni mtu mwema kabisa. Hapana, sisi tuachukue ile dhahiri. Sasa wewe unadai kwamba majini wema ni vizuri kuwatumia, wala si jambo la haramu. Umejuaje kwamba ni mwema?
Kwa njia gani wewe mpaka umekaa naye ukajua ni mwema ndio umtumie? Haya, baada ya kwamba ni mwema, ni nani kakuruhusu? Ni nani aliyekutangulia katika umma huu kwamba eti uwatumie majini? Ni nani? Hili ni jambo ambalo ndugu zanguni ni haramu, bali ni shirki, ni shirki kabisa. Kwa sababu kwanza hao majini ndugu zanguni, mpaka akubali kukusaidia, akubali kukutumikia. Yeye anadai kwamba kuna majina ya Allah ambayo ukiyatumia, ukiyataja hayo, jini anakuja anakuwa dhalili kwako, unamwamrisha unavyotaka. Ndiyo dalili anayotumia. Lakini ndiyo nani kakutangulia katika hili? Wewe unapoleta dalili za Nabii Suleiman, kwani nani kati ya wewe na mtume na maswahaba, nani anamjua Suleiman alayhi salam? Kati ya wewe na yeye, wao wanamjua zaidi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwamba dua ya ndugu yangu Suleiman, rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin innaka antal wahhab, li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. E Allah, nakuomba unisamehe kutokana na makosa niliyofanya mpaka ukanipa mtihani wa kutoka kunitoa katika kiti changu cha unabii na ufalme. Nisamehe katika hilo na unipe ufalme ambao hakuna utakayempa baada yangu. Na hiyo dua Allah alikubali. Hakuna ambaye anaruhusiwa kuwatumia majini kwa hali yoyote, bali ukimkuta katika mwili unatakiwa kumlingania, umtoe, umlinganie kwa Qur'ani na Sunna na maneno mengine kwamba mche Allah, hili unalofanya, hii unalofanya ni dhulma, Allah atakuja kuadhibu, ondoka, achana na huyu binadamu. Sio kwamba uwatumie wewe. Wengine wanafanya wati kuna jini mwema katika mwili, ndiye anamtumia kumueleza kwamba fulani ana jini. Unamkuta anatibu watu, lakini ana mwanamke amekaa kando au mwanaume, asema huyu ana jini mzuri. Kwa hiyo akija mgonjwa anampandisha yule, anamuuliza ehe, tueleze huyu ni jini wa aina gani? Kwa vile eti ni jini mzuri. Ndio hiki cha daktari anachokidai kwamba majini wema bwana, unaweza kuwatumia kwa njia yoyote wakakuletea manufaa na nini. Haya ni mambo ya haramu ndugu zanguni, ni mambo ya haramu. Hakuna hata mmoja katika maswahaba ambaye amefanya jambo hili, wala maimamu wala wema waliotangulia. Ni mambo ambayo yamekatazwa kisheria moja kwa moja, hayaruhusiwi. Sio mwema wala muovu, bali kisheria yoyote anayeingia katika mwili wa mwanadamu anahukumiwa kwamba ni muovu, kwa sababu lile ni jambo la dhulma, ni kitendo ambacho hakifai. Bali jini mwenye kuingia katika mwili wa mwanadamu akamfanyia dhulma ni sawa tu na mwanadamu anayemfanyia mwanadamu mwingine dhulma. Siku ya Kiyama lazima ataulizwa, na kuna kisasi, kuna kisasi siku ya Kiyama. Na ndio maana kila siku sisi twanasihiana na kukumbushana juu ya hukukul adami, haki zilizo kati yetu. Umechukua haki ya mwenzako ukapotea nayo kwa njia yoyote, hata kama amekupa mkononi, ukaazimia kwamba huyu bwana asahau, kweli wewe ukaamua kupotea nayo, au ukaichukua kwa njia nyingine isiyokuwa ya kisheria, ukajifanya wewe pengine ni msemaji, unajua mambo ya kesi mpaka unampeleka mahakamani, au umechukua haki yake na kupeleka mahakamani, unakwenda unazunguka huko, unatoa pesa, ukaona ni ujanja huo. Ukaona ni ujanja huo, hajui kusema, hajui kesi na nini, ukamzima mtu, ukabaki na haki yake, ukaona ndio umefaulu, kumbe wewe ndio umeangamia. Kwa sababu hadithi al-muflis ni iko wazi. Mtume alipouliza maswahaba, ataduruna mani al-muflis, hivi mnamjua nani aliyefilisika? Aliyefilisika? Qalu al-muflis man la dirham wala mataa. Tunavyojua muflis ni yule ambaye alikuwa na uwezo, ana mali, ana mashamba, ana magari, ana pesa, ana maisha mazuri. Baada ya muda fulani akawa hana kitu. Huyu tunaita muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia, al-muflis fi ummati, mtu aliyefilisika katika umati wangu sio huyo, Bal man jaa yawma alqiyamati bisalatihi wa zakatihi wa sawmihi wa hajjihi wa amalihi saliha, ni yule atakayekuja amefanya kila kitu siku ya Kiyama. Kaja na swala, alikuwa hamsu salawat, unaona kafunga, kahiji, katoa zaka na kafanya matendo mengi mazuri, lakini wajaa kad akhadha mala hadha, akaja amechukua mali ya huyu hakuirudisha. Unaona wakadhafa hadha, kamsingizia huyu kwamba ni mzinifu au mwizi. Wasafaka dama hadha, akamuua huyu. Wadharaba hadha, kampiga huyu kwa dhulma. Washatama hadha, kamtukana huyu. Fayukhadhu min hasanati, ndio yatachukuliwa mambo yake au matendo yake mazuri, walipwe wale ambao ameondoka duniani na haki zao, sio pesa tena. Yachukuliwe mema yake walipwe wale, mpaka mema yake yakiisha bado anadaiwa, yachukuliwe madhambi yao, abebeshwe, aingie motoni. Hivi ndio hali itakavyokuwa. Kwa hiyo na majini pia wenye kudhulumu wanadamu kwa hali yoyote, jini yoyote anayeingia katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu kuingia katika mwili wa mwanadamu kumethibiti, kupo, iwe jini mwovu au jini mwema. Kama ambavyo wewe waweza kukosea ukafanya jambo fulani, waweza ingawa ni muumini, lakini waweza kufikia hatua ukamdhulumu ndugu yako, kwani waumini hawasengenyi? Waweza kukuta watu waumini lakini wanasengenya, kama ambavyo waumini wanafanya matendo mengine maovu. Kwa hiyo na jini muumini anaweza kukosea akamdhulumu mwanadamu kwa kuingia katika mwili wake, kwa kudanganyika kwa moja katika vivutio pengine. Sasa ikiwa hakutubu mwanadamu huyo na akatengeneza kati yake yeye na huyo aliyemdhulumu, siku ya Kiyama kuna kisasi baina majini na wanadamu, bali kuna kisasi baina ya wanyama. Hata mnyama ambaye kamdhulumu mwenzake, kampiga pembe, kamdhulumu, kamng'ata bila sababu ya kisheria, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atalipiza kisasi kati ya wanyama. Baada ya hapo atawaambia kunu turaban, kuweni wanyama, kuweni mchanga, kuweni mchanga. Na ndio Nabii Ibrahim alipomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba waghfir li abi innahu kana min adh-dhalin wala tuhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. E Allah, na kuomba umsamehe baba yangu, hakika yeye alikuwa katika waliopotea, wala usinifedheheshe kunihuzunisha siku ya Kiyama nitakapoona baba yangu anaadhibiwa. Naona siku ambayo hakuna kitakachomfaa mwanadamu katika mali yake wala watoto isipokuwa yule atakayekuja hali ya kuwa amejisalimisha mbele ya Allah. Yaani kujisalimisha, amesilimu, amefanya aliyoamrisha Allah na ameacha makatazo yake, ndiye yule ambaye atakuja na moyo uliosalimika. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ataamrisha baba yake Ibrahim awe mnyama, atambadilisha awe mnyama, awe katika kundi la wanyama. Baada ya hapo ataenewa na hukumu ya kuambiwa kunu turaba, kuweni udongo au mchanga, naye awe mchanga, ili angalau Nabii Ibrahim asione baba yake akiadhibiwa katika moto. Hiyo ndio dua yake ilivyokubaliwa. Kama ambavyo Abu Talib atahafifishiwa adhabu, ataingizwa motoni, atakuwa katika moto. Kuna maashia wanasema anayesema kwamba Abu Talib amekufa kafiri, huyo naye ni kafiri, wakati ambapo Qur'ani iko wazi na Sunna ziko wazi. Kafa kafiri. Naam, alikuwa akimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana katika mambo mengi, alikuwa akimhami kwa Makureishi, lakini mwisho wake ulikuwaje? Mwisho wake wakati anaugua katika Shibi Abi Talib, pale walipokuwa wametengwa na Makureishi, Waislamu na wale wa jamaa zao wanaowasaidia Waislamu, wakawa wametengwa kwamba wasipelekewe chakula kwa msaada, wala wasiuziwe, wala wasinunuliwe kitu chao, watengwe kabisa. Wakakaa pale Na wakaandika mkataba ukabandikwa mlangoni. Hali ilikwenda hivyo mpaka Abu Talib alikufa katika sehemu ile. Sasa wakati akikaribia kufa, wale Makureishi walipojua Abu Talib ni mgonjwa, walikwenda wakihofia asije akasilimishwa na Muhammad akatamkishwa shahada. Wakaenda wakakaa. Wakati ugonjwa ulipomzidi akikaribia kufa, Mtume alikuja sallallahu alaihi wasallam. Makureishi walipojua kwamba Muhammad anaingia, kuna nafasi ambayo iko karibu yake kwenye kichwa pale, wakaenda wakaiziba ili Mtume asije akakaa pale akamtamkisha shahada. Mtume akakaa kando, lakini baada ya kukaa kando akawa anamwambia baba mdogo, ya ammi, qul la ilaha illa Allah, sema tu neno hili tu, neno ambalo nitajaribu kukutetea nalo siku ya Kiyama, liseme hilo tu. Ndio hujafanya matendo, umefanya matendo mengi, lakini nje ya imani. Hebu liseme hilo tu, maana man mata ala kalimati la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kukufa hali ya kuwa ametamka neno hili, hata kama amekufa na madhambi mengi, lakini mwisho wa mambo ataingizwa peponi. Sasa nakuomba ulitamke hilo tu ili nikutetee nalo. Wale Makureishi wakawa wanamwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, unaichukia mila ya Abdul Muttalib wazazi wako? Mtoto mdogo huyu, muda wa mwisho wa kudanganya huyu, kwa nini uichukie mila ya Abdul Muttalib? Mtume akimwambia la ilaha illa Allah, wale wanamwambia hivi, unaichukia mila ya baba yako na babu yako. Mpaka Abu Talib akafa akisema ala millati Abdul Muttalib, yani anakufa kafiri, amekataa la ilaha illa Allah. Sasa yasemekana kwamba siku ya Kiyama atahafifishiwa adhabu, atakuwa katika moto, moto ambao atavalishwa viatu miguuni, viatu vya moto. Akivivaa mtu kutokana na ukali wa moto wa viatu vile, basi akili yake, yani ubongo huchemka juu kutokana na viatu vile. Akivivaa ubongo huchemka huko juu kwa ukali wa ule moto. Hapo umehafifishwa, hapo umehafifishwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni mengi sana ambayo tunataka kuyazungumza, lakini alalhasil, kiufupi tu kwamba tushike kwamba isti'anatu biljinni haramu, au muawanatu biljinni haramu, musahabatu biljinni haramu, kuwatumia majini kuomba msaada kwa hali yoyote, wawe hawa wanaodai kwamba ni wema au ni waovu, ni jambo la haramu. Wala hakuna anayepinga kwamba mwanadamu ana karinu minal jinni wa karinu minal malaika, ana wafuasi wawili ambao wanamganda, wa kijini na wa kibinadamu na wa kimalaika. Wa kijini ni askari wa Ibilisi wa kukushawishi maovu, wa kimalaika ni askari wa Adamu wa kukushawishi mema. Haya tulishazungumza mara kwa mara, hili hakuna anayelipinga. Lakini kuwatumia majini kwa hali yoyote kisheria ni haramu. Hakuna dalili ambayo mtu ataileta kutoka kitabu na sunna wala kutoka kwa wema aliyotangulia kwamba kuna ambaye amefanya jambo kama hili, ila watu dunia imewadanganya, shetani amewavaa, wanafanya mambo ambayo kisheria yamekatazwa kwa ajili ya ile tamaa ya dunia, kutaka kumiliki mali katika dunia, dunia ambayo haina muda mrefu, mtu ataondoka, baadaye atakwenda kukutana hisabu iliyokuwa nzito zaidi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar.